Tuesday morning. What was meant to be a resting place for the late Rose Njeri, who died in September this year, had been defiled by an unknown people. The grave had been dug open and the remains left partly exposed, while parts of the casket were recovered a short distance away. With this actually being the second time in the same grave, the residents have now permanently sealed the grave using concrete. Ken Gichuhi reports.
As the family of the late Rose Njeri walks down the path of healing from her death, shadowy figure seems determined to disturb their peace. Tuesday morning, Njeri's grave was found dug open, leaving her body partly exposed while the casket lid was found dumped in a thicket several meters away.
Sisi tunashangaa sana, tumeshtuka sana ni kwa ajili ya haya mambo ambayo inafanyika. Kama tunavyoweza kukumbuka ni kama miezi miwili ambayo imepita tangu tulipokuwa hapa na tukazika dada wetu. Baadaye ndipo tukakuja tukapata ripoti ya kuwa kuna watu wamekuja wamefukua kaburi.
This was not the first time. The grave had been dug open 2 weeks ago and the matter reported at Naishi Police Station, but no action was taken. The family says no police officer has ever stepped their foot at the scene to investigate.
Siku hiyo walikuja wakafukua tena wakarudisha mchanga. Baada ya siku chache tukakuta kule ya kwamba tena kifuniko ya sanduku imepatikana huko msituni. Na baada ya kufanya hiyo yote, sasa tumekuwa tukishughulikia vile serikali sasa itakuja iingilie tuweze kupata court order ndio tuweze at least kufukua mwili ndio tujue ni kitu gani kwa kinafanyika.
Kwa hivyo mimi naona mwenye amefanya hili tendo hayuko mbali na sisi, ni mtu anajua kila kitu chenye kinaendelea. Sasa hatujui ni nini walikuwa wamerudia, hatujui ni nini kinaendelea juu, lakini furaha yetu ni kuwa mwili yuko
Following the first incident, the family sought a court order to allow them verify whether the body was still in the grave and intact.
Na tunauliza ni nini mbaya na dada wetu? Anametabika na ugonjwa, ndiye anatabika tena akiwa kaburini. Sisi tunashindwa hii ni kitu gani? Na haya ambayo watu kila kama kuna mtu anaye anafanya hili jambo lolote, ambayo wanafanya hii mambo yote, tunajua kuna Mungu anayejua kila kitu.
With the confirmation that the body was still in the grave, the residents mobilized the resources to permanently seal the grave using concrete.
hapa. Hatujaona mtu ya serikali ati mwenye amekuja akasimama na sisi, na ndio sasa wanakijiji wameamua hili kaburi haliwezi lala bila kufunikwa. Tumeamua tulifunike, tukoroge. Sasa mwenye atarudi tena kwa kaburi kusumbua marehemu atasema ni nini anataka.
Tumeamua kuweka kokoto pale, koroga. Na baada ya kuweka koroga, mimi ningeomba wanakijiji tuwe hapa, na kama ni mishale tutakuwa nazo ama mapanga, tulinde kaburi hili mpaka hiyo kokoto ikauke.
The late Njeri died on September 14, 2023, after battling with cancer and kidney failure. She was a mother of two who purchased this 3-acre piece of land upon her retirement from the teaching profession. Ken Gichuhi, KTN News.
A Kenyan environmentalist, Phyllis Omido, was the whistleblower behind